Mapenzi kizungumkuti watu wangu. Hey. So kuna huyu msichana anaitwa Zippy, anajulikana sana pale TikTok. Alafu kuna mwanaume anaitwa Dominic Nyoto, anajulikana sana Sonyo pale kwa mtandao wa Facebook na TikTok. So hawa watu, huyu Zippy amekuwa akipreach pale TikTok most of the time na ako na followers wengi, watu wanampenda. So alipatana na huyu jamaa, jamaa yuko US, huwa anakaa kule kunaitwa Massachusetts. Okay? So jamaa akapenda msichana na akaamua, cause nimekupenda, acha nikusaidie at least nikununulie kagari, nikuwekee kazi, at least ukuwe busy, okay? Cause you know guys, it's a long distance relationship cause mwanaume hayuko karibu. So akasema acha atafute kitu ya kufanya huyu mwanamke at least akuwe busy pale nyumbani, ndio hata mashetani zingine ama mambo zingine zisimpate. So saizi mambo imeharibika cause mwanaume akiwa pale US alipata habari kuwa bibi yake amekuwa akimcheat, eh? Amekuwa akikwichi kwichi na mtu mwingine. So after kusikia hivyo akakuja Kenya. Inasemekana amefanya uchunguzi wake vizuri, of which mi sijui, cause unajua sasa mambo ya kusikia ama kuona kwa mtandao huwezi elewa kabisa ndani, but the guy got very very angry with the lady. Akaenda pale kazini kwake, akachukua machine za kazi. Alikuwa na dry cleaner, alikuwa amenunua machine pale, alikuwa amembuyia mwanamke machines za cleaning, dry cleaners, na lakini akakasirika, zingine akazichapisha chini, zingine akaziharibu, zingine akazichukua and ule mwanamke alikuwa tu pale, kuna ka video kako pale, ule mwanamke ana shout akisema, na siwezi weka hapa cause guys that is violence, na kulingana na community guidelines za YouTube huwezi weka kitu yenye iko na violence hapa. Ule mwanamke anapiga duru anasema hamtachukua kitu hapa, lazima mkuwe na court order and whatever, but wanaendelea tu kutoa hizo vitu and guys, it's a very very sad situation because guys, yani being in a situation that you two are lovers na tena maybe kukuja mwanamke aingize mtu mwingine kati, of which huwezi jua 'cause you know maneno za kuambiwa, maybe kuna mtu maybe pale anataka ule mwanaume, you never know. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. So ule mwanaume alikuwa amenunulia gari, yani kitu yenye sasa imenifanya nisikie like oh my God, imagine ulikuwa unajibeba my friend, ulikuwa unajibeba, yeah, but kitu inakuja sasa unapata we ndio sasa unabebwa. So alichukua gari na before achukue gari, ile gari ilikuwa imetobolewa, as in, yani hainge move, ilikuwa imetobolewa chini kwa taya, hainge move. Mm. So guys, kitu yenye nataka kusema pia guys, let me tell you, power is something else. Ule jamaa alikuwa ameenda pale na mapolisi, alikuwa na makalao, ha? Yani wakachukua kila kitu, ma TV and whatever kwa nyumba yake. Yani huyu mwanamke ameachwa maskini, ameachwa tu yeye na simu yake na mwili yake, hakuna kitu ingine ameachiwa. Mm? Walibeba kila kitu kwa nyumba. So maybe kama ule mwanamke, unajua pia sisi wanawake tunafaa tujifikirie sana, cause siku hizi sisi wanawake tumekuwa na tamaa. Imagine uko pale, uko na mjamaa amekupenda, kitu ya kwanza amekuwekea kazi. Mm? Unajua siku hizi guys, let me tell you, uko na mtu ati anakuempower, ni mwanaume wako, anakununulia gari, hutakuwa unaenda na mguu, amekupatia, uko na kazi ya kufanya. My friend, even if that man is weak, respect his weakness, eh? Respect the weakness, mpende tu jinsi alivyo. Mm? Hiyo distance nini, long distance relationship guys, hii nayo ni kitu ingine inakuanga very very tricky. Being in a long distance relationship guys, I can tell you, mm? Ni tricky sana, ni tricky sana. Kitu yenye inataka ni a lot of communication kwa, yani a lot of communication. At least mkuwe mna communicate most of the time, cause hata kama mnafanya kazi, try to create time for yourself, cause the moment mmeanza kukaa kama like mna you are parting ways, hapo ndio unapatanga shetani ameingililia, and hapo ndio unapatanga tena mtu anaanza kukua na wasiwasi, Fulani ako wapi? Mbona hataki kuongea? Kwani ako na nani? Unaona, hata kama hayuko na mtu, unapata ile kitu sasa inakuingia ndani yako, unaanza kufikiria na kuwaza. Mm. So guys, mimi kitu yenye nasema, huyo mwanamume pia hakufanya vizuri. Kitu ya kwanza, mimi heri hata wangekaa chini, waongee tu wasikizane. Mm? Lakini si hasira guys, hasira huwa hazisaidii. Imagine all that damage yenye amefanya. Mm? It's not good. Alafu pia unajua kuna ile time yenye hata kama mmekosana, sometimes it's good mnapeana kanafasi, cause mtu ataenda kweli ajifikiria aone, na kweli fulani wa fulani alikuwa ananipenda. You know, try to take that time. Msifanye mambo na hasira muharibu kabisa. Kunaweza kuwa kumeharibika, but the moment umeapply hasira unapata umeharibu hata kitu, maybe step yenye mahari mngetengeneza unapata hata haiwezi tengenezeka. Mm? Cause maybe you never know, maybe kuna mtu alikuja akaambia ule jamaa na maybe haikuwa that serious, ama maybe haikuwa even a relationship. Unajua mtu anaweza kuona tu like mnatembea na mtu akasema ama akawapiga picha na akatuma, but sasa mtu mwenye anatumiwa zile picha maybe ni mtu mwenye yani yeye ako na a lot of insecurity. And let me tell you guys, sometimes watu wanakuanga wamepitia through mambo mingi. Like okay, kuna wale watu wenye wako kwa relationship na unatoka kwa hii relationship, maybe unachitiwa, unatoka. So wale watu most of the time huwa wanaona kila wakati kama wanachitiwa, inakuanga hii kila wakati ule mtu akikaa anaona kama mwenye ako na yeye anamcheat, unaona. So it's good to investigate, unafanya your good investigation. Na pia wewe mwanamke, kama mtu amekupenda, usiende huko kushinda ukitombesha watu. Mm? Kaa na mtu mwenye anakupenda, mbona anakupenda, and maybe you never know, maybe one day one time utakuwa karibu na yeye. Mm? Respect that. Mm? If someone really loves you and cares about you, like mtu anakukia na kuwekea kazi, my friend, you know how it is. Mtu ana sacrifice ile pesa, wale watu wanafanya kazi, wale watu wako ng'ambo, my friend, wale watu wanachoka. Mm? I have been working outside the country, my friend, na ukitoa dhao yako ukipatia mtu, yani hiyo dhao inauma, cause yani ni kazi umefanyia, it's not a joke. Mm? Watu wenye huwa mnafikiria ati hao watu wenye wako US mtu anakusaidia ni venye wako na pesa mingi, my friend, wale watu wanafanya kazi wanachoka, si ati wanaokota zile pesa. Mm? So respect that. So guys, we mi acheni niache, cause yani hii mambo ya mapenzi nayo sometimes yani huwa tu sometimes hata inaumiza. So mi nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love.